Washahidu min hadithi, anasema mahali shahid katika hadithi hii, hadithi ya Nawas bin Sam'an radiyallahu ta'ala anhu عن الدجال, kuhusiana na Masih Dajjal, annahu yati wa ma'ahu jannatun wa nar, atakuja huyu Masih Dajjal akiwa na moto, yani fi dhahiri, kama wanavyosema ahlul ilm, dhahiri yake akiwa na moto. Ma hu jannatu, akiwa katika dhahiri yake na pepo, fi dhahiriha, wa narun, na moto, fi dhahirihi, katika dhahiri yake, ya kwamba huu ni moto, hii ni janna. Wayumtahanu annasu, na kutahiniwa watu kwa jambo hilo. Wayabqa fil ardi 40 yawman, na tabaki katika ulimwengu huu katika ardhi siku 40. Siku 40 tutafitini watu wengi mno kuliko vile ambavyo wanakaa watu miaka mingi wakawafitini wengineo, watu wachache tu, lakini wakuja kwake huyu siku 40 tu yatosha na wafitini watu wengi kabisa. Na ahlul ilm wanasema aktharu man futinat an-niswa, wengi ambao watafitiniwa na huyu Masih Dajjal ni wanawake. Allah hifadhi ndugu zetu, wake zetu, jamaa zetu wa karibu na fitna za Masih Dajjal pamoja nasi pia. Wayabqa fil ardi 40 yawman, atabaki katika ulimwengu katika ardhi siku 40. Yawmun kasanatin, siku moja itakuwa ni kama mwaka mzima. Wa yawmun kashahrin, na siku nyingineyo inafuata, siku zitafuata mbeleni zitakuwa ni sawa sawa na mwezi. Wa yawmun ka usbu'in, na siku nyingineyo itakuwa ni kana kwamba wiki. Wa yawmun kasairi ayyamikum, na siku nyinginezo zitakuwa ni sawa sawa na siku zenu hizi nyinginezo mlizokuwa nazo. Kama fi hadha alhadith, kama ilivyokuja kwa ujumla na urefu hadithi hii. Wayati ila makkata, na atakuja katika sehemu ya Makka, wal madinata, na sehemu ya Madina. Walakinnahuma mahrusatan, lakini sehemu mbili hizi zitakuwa zimewekewa ulinzi na Allah jalla wa ala, zitakuwa zimewekewa ulinzi na Allah. Fayaqifu ala masharifi almadina, masharif ni sehemu za mwinuko ya milima. Anasema fayaqifu ala masharifi almadina, atasimama Masih Dajjal sehemu za miinuko ya mji wa Madina katika milima. Fatarjufu thalatha rajafatin, atatikisa sehemu hizo thalatha rajafatin, mitikiso mitatu, haraka haraka atafanya hivyo katika ule uwezo ambao Allah jalla wa ala amempa awatahini watu, atalifanya hilo. Yakhruju minha, atatoka katika mji wa Madina, kullu mushrikin wa munafiqin, kila aliyemshirikina na kila aliyemnafiq. Fayattabi'unahu, watamfuata Masihi Dajjal. Mtu yupo katika mji wa Madina atatoka kwa mtikiso atakaofanya huyu Masihi Dajjal, atamfuata Masihi Dajjal. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika hilo. Wayakhruju ilayhi rajulun, na atatoka kumwendea Masihi Dajjal mtu min ahli almadina, katika watu wa Madina. Wanasema ahlul ilm, naye huyu ni mtu ambaye ni ulu ilm, ni mtu min ahli ilm, yani min ahli alilm, ni katika watu wenye elimu. Wa fi riwayatin shabun min ahli almadina, na katika baadhi ya mapokezi imekuja kwamba ni kijana.
Katika watu wa Madina. Fa idha laqiyahu, wakati anapokutana na huyu MasihDajjaal, qala, atasema madha taqulu fiyya. MasihDajjaal atasema madha taqulu fiyya, wasemaje kuhusiana na mimi? Anajitapa mbele yake. Fayakfuru bih, atamkufuru. Fayuqatti'uhu ad-dajjal ila nisfain, atamkata vipande viwili mtu huyu MasihDajjaal, atamkata huyu mtu vipande viwili. Mkataji ni MasihDajjaal, aliyekatwa ni huyu kijana. Atakatwa kijana huyu vipande viwili na MasihDajjaal. Nasallallahu salamata. Wala mtu asitamani kukutana na MasihDajjaal. Fitna haifuatwi, fitna haifuatwi, bali akimbiwa. Astamani kabisa. Mtume sana anasemaje? La yatamanna almu'min liqa'a al'adu, au kama qala sallam. Astamani mu'min kukutana na adui yake, sema shupavu. Hata mtu wa bid'a ukasema mimi natamani nikutane naye, la, wewe sema kwamba napenda nimfikishie ubainifu. Hata katika rudud ukifanya fanya tabyin kwa ikhlas, ufanye kwamba mimi kutaka kumrejesha katika haki na kuonyesha umma juu ya haki ambayo watakuwa ifuate, wafuate hii haki hii. Kwa hiyo anasema atamkata mtu huyu vipande viwili, fayamurru min khilala, atapita huyu MasihDajjaal baina ya vipande vile viwili alivyovikata vya mtu huyu. Fayamurru min khilalihi, atapita baina vipande vile. Thumma yarji'u ila ar-rajul, yurji'u ar-rajula kama kan, yurji'u tena arja'a yurji'u hamzatu ta'di, atamrejesha ar-rajula, yule mtu, kama kan, kama alivyokuwa, yani katika nguvu alizopewa anakukata na kurejesha tena upya. Kwa hiyo atamrejesha pale pale papo hapo. Fayurji'u thumma yurji'u ar-rajula kama kana, kisha atamrejesha yule mtu kama alivyokuwa. Thumma yaqulu lahu, kisha amwambie madha taqul, wasemaje sasa? Kashampa mtihani kwamba kashamkata, kishajiona mtu mmekatwa kanirejesha, ama huyu ndo yule wa kuabudiwa. Nasallallahu salama. Nafsi zetu, imani zetu ilivyokuwa chache, akifanywa mtu hivi asema tayari ndo huyu wa kuabudiwa. Nasallallahu salama. Fitna yake ni mbaya mno, Allah tuhifadhi. Madha taqul, wasemaje sasa? Atamwambia mazdattu bika illa kufra, mazdattu bika illa kufra, halijanizidishia lolote kuhusiana na wewe isipokuwa ni kukufuru na kukataa. Wewe si chochote kwangu mimi, si chochote, na kukataa kabisa na kukufurisha na kukufuru. Anta alladhi akhbarana anka rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wewe ni yule ambaye aliyetukhabarisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma yuhawilu qitlahu thaniyatan fala yastati', kisha atajaribu MasihDajjaal kutaka kumuua tena mtu huyu, wala hatuweza kumuua mtu yule. Fala yastati', hatoweza. Wayaqulu lis-samaa, na miongoni mwa fitna ambazo kapewa ni kuiambia mbingu amtiri, anasema الشيخ wayaqulu lis-samaa, na anasema kuiambia mbingu amtiri, nyesheza mvua. Fatumtir, nayo mbingu hiyo huanza kunyesheza mvua. Walil ardi Ambiti fatumbit, na ardhi kuiambia otesha mimea, nayo ikaotesha. Watukhriju lahu al-ardha kunuzaha, na amepewa uwezo wa kuweza kutoa katika ardhi kunuzaha, zile hazina zake, madini ya dhahabu, madini ya almas, petrol au ghaz, gesi na mengineyo. Atatoa kila kitu ambacho kinatolewa katika ardhi, ambacho kapewa uwezo akitoe na Allah jalla wa ala. Watukhriju lahu al-ardha kunuzaha, na atatoa katika ardhi zile hazina zake zinazopatikana katika ardhi hiyo. Wa hadhihi fitnatun adhimatun lilmaftunin. Sheikh anasema na huu ni mtihani mkubwa, ni fitna iliyokuwa kubwa ambayo watafitiniwa wale wenye kufitiniwa. Allah tuhifadhi na fitna hiyo. Akasema sasa kutueleza lengo la kukusudia kuileta habari hii. Fahadha shab, huyu kijana, wa huwa min at-taifati al-mansura, ni ahesabika kwamba yeye ni katika watu wa kikundi kilichonusuriwa, wal firqati an-najiyah, na kikundi kilichookolewa kilichookoka. Ihtajja ala dhalali hadha ad-dajjal al-azim, ametolea hoja juu ya upotevu wa huyu dajjal muongo aliyokuwa mkubwa zaidi. Ad-dajjal min ad-dajjala, ad-dajjala al-kadhib, kwa sababu ya wingi wa uongo ndio ikaitwa dajjal kwa sighatul mubalagha ya wazni wa fa'alun, kama Allah fa'alun lima yurid, Allah ni mwingi wa kufanya katika matendo yake. Sighatul mubalagha ndio kaitwa dajjal, ni mwingi wa uongo. Ihtajja ala dhalali hadha ad-dajjal al-azim, ametolea hoja kusana huyu mwingi wa uongo aliyekuwa mkubwa, alladhi fatana an-nasa, ambaye amewafitini watu. Na kwa nini kaitwa Masih? Kaitwa Masih bimaana li'annahu mamsuhu al-ayn, ihda aynai, moja kati ya majicho yake limepanguswa, kadhabib, kazabib, kama mfano wa zabibu iliyokuwa kavu, kama wasema ahlul ilm, au kama ilivyokuja katika riwayat imekuja hivyo. Mtume swalla sallam kamueleza hivyo. Haina maana kwamba ana jicho moja hapa kama wanavyosema baadhi ya watu, la, bali moja miongoni mwa macho yake lipo hivyo. Si mwachorewa hata katika masimu mwekewa si Dajjal, ni kwa jicho kubwa katikati ya uso. Ni watu hukosa kusoma dini yao. Kadhalika tofauti ya Masih Isa alayhi salatu wassalam, yeye ni Masih ashirki wal asnam fil ard, yeye atapangusa, ataondosha dhalal, dhulm, kadhalika al asnam, yote atakuja na kuyavunja katika ulimwengu huu pale ambapo Allah jalla wa ala atamteremsha Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu yupo hai. Alladhi Masih Dajjal ambaye fatana nnas, aliwafitini watu. Fatana nnasa,